Mheshimiwa Jesca Jonathan Msambatavangu atafuatiwa na Mheshimiwa Jackson Kiswaga. Mheshimiwa Mwanahamis Kassim Said ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Na mimi nitaanza na shukrani. Tunashukuru kwa ajili ya mambo mengi makubwa ambayo serikali yetu inafanya katika maeneo yetu yanayoonekana kwa macho. Lakini kwa ajili ya maslahi ya muda nataka niende moja kwa moja ukurasa wa 85 na 86 wa hotuba ya Waziri Mkuu, kipengele namba 172 na 173 kinaongelea maendeleo ya vijana. Mheshimiwa Spika, vijana ndio nguvu ya taifa lolote. Vijana ndio future ya taifa lolote. Ukitaka kujua kwamba taifa hili baada ya miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo litakuwa na nguvu gani, ama kiuchumi, ama kijamii, ama kiulinzi, ama kisiasa, unaangalia vijana wake jinsi walivyo. Ndio maana Mheshimiwa Spika, uwekezaji kwa vijana sio jambo la kuchagua, ni jambo la lazima. Kuwekeza kwa vijana sio option, ni compulsory. Na tunawajibika kuwekeza kwa vijana kwa ajili ya future ya taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Spika, hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu inaeleza namna ambavyo serikali imefanya kwa mwaka 23/24 kuwakopesha vijana wetu au kuwawezesha kiuchumi, na pale ametamka kwamba wameweza kuwawezesha vijana kwa bilioni 1 milioni 270. Lakini waheshimiwa wabunge wengine hapa wamesema zipo programu mbalimbali kwa maagizo ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 26 yanayotutaka tuwekeze kwa vijana, ibara ya 26C, ibara ya 26D, ibara ya 26E na F, zote zinaongelea kuiagiza serikali yake na Chama cha Mapinduzi kitakavyoisimamia serikali katika kuwekeza kwa vijana. Chama kimeongelea namna ambavyo kinaitaka serikali yake iwawezeshe vijana kiuchumi, lakini itoe mafunzo ya stadi ujasiriamali, stadi za maisha, iweze kurasimisha biashara za vijana, iwe na programu maalumu ya kuona namna gani watawawezesha vijana wa elimu ya juu na kati kujiajiri na kuajirika, lakini kutoa mitaji na vifaa kwa vijana wanaomaliza mafunzo ya ufundi. Haya ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, nitakwenda kwenye taifa ambalo wenzetu wamefanya vizuri na wakafanya maendeleo makubwa. Nitachukua taifa la China. Tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2012 walifanya mkutano mkuu wa chama chao cha CPC. Katibu mkuu akiwepo Comrade Xi Jinping ambaye sasa hivi ni rais wa China. Wakati ule wakaja na mambo ya msingi kwa taifa lao, wakitaka taifa lao lizaliwe upya kimaendeleo. Lakini wakasema katika mambo ya msingi tutakayofanya, kwanza ni lazima tutambue workforce ya taifa hili, ambao wao kwa maksudi kabisa waliamua kutambua umuhimu wa vijana, waliamua kujali na kuthamini vijana, waliamua kuwaamini vijana na wakawekeza kwa vijana, wakawa na program za maana. Ilipofika 2021, wakati wanasherehekea miaka yao 100, Rais huyu huyu Xi Jinping akiwa katibu mkuu wa chama chao akasema ni muhimu kwa vijana wetu kuona kwamba wanakuwa na mission ya kuchangia mabadiliko na maendeleo ya taifa letu ili waweze kufikia malengo yao, lakini waweze kufikia na matarajio yetu sisi tunayotaka kwa vijana wetu, kwa chama chetu na taifa letu. Wakati huo anasema maneno haya, anasema vijana wetu Katika miaka 9 toka program wameweza kujenga kuwa proud, yani kujisifia kuwa Wachina, lakini wameweza kuwa proud kuona kwamba wanawajibika kwa taifa lao. Wamekuwa na wivu wa kuwa vinara wa kuleta maendeleo, lakini wamekuwa ni wazalendo wa kuweza kulitetea taifa lao kwa sababu ya maamuzi waliyofanya ya kuwekeza kwa vijana wao. Mheshimiwa Spika, hii ni ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa sensa ya mwaka jana, vijana tulionao kwenye taifa letu ni milioni 20,612,566 wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 35. Hatujaangalia 36 mpaka 45. Milioni 20. Leo unatenga bilioni 1 na milioni 270 ambazo ukiwakopesha milioni milioni vijana 1270 zimeisha. Na Chama cha Mapinduzi kimetuagiza kuwaweka vijana hawa, kuwawezesha vijana waweze kujiajiri na wengine makundi ya kijasiriamali waweze kuwaajiri na wenzao. Mheshimiwa Spika, fungu 53 Wizara ya Maendeleo ya Jamii wametengewa fedha milioni 22 kwa ajili ya kupeleka kwenye maendeleo ya vijana. Mwaka 22 23 hawajapelekewa. Mwaka 23 24 bilioni 18.5 hawajapelekewa. Zile kule za SDL fungu namba 65 za Wizara ya Ajira na Vijana hawajapelekewa. Bilioni 8 point ngapi ambazo zilianza tangu enzi ya Mwinyi kuwawezesha vijana mpaka leo zimepelekwa tangu mwaka 93 mpaka leo tumepeleka bilioni 8 tu. Ukigawa kwa miaka 31 ni kama milioni 200. Hivi sisi kama Tanzania tuna future gani na vijana wetu? Nguvu ya taifa letu iko wapi? Maono ya taifa hili yako wapi? Waheshimiwa wabunge, tumeongea sana hapa kuhusu vijana. Ifike mahali tutoke na kauli moja tuseme tunataka bajeti ya mwaka huu ije hapa na uwezeshaji wa vijana. Katika trilioni 33 basi hata tutoe 10%. Tutoe hata bilioni 264 zipelekwe kwenye majimbo zikawekezwe kwa vijana wetu. Lazima tukubali kuchagua leo. Kama tunaendelea kuacha vijana wetu wakawa ni mastadi kwenye kubeti na kucheza michezo ya bahati nasibu, kama tunaamua kuacha vijana wetu, kwa sababu tumeamua kufungua sasa hivi night club ziko hadi mitaani kwenye makazi ya watu. Kama tumeamua kuacha hii nguvu kazi ya vijana imalizikie kwenye vipombe, kuna vipombe tu vidogo vidogo wananunua, wanatembea navyo bei rahisi, wakinywa wamefleti, hawafanyi chochote. Tuamue kuchagua leo, kwa sababu mtu yoyote anayetaka kuliangamiza taifa, tumeweka sana utaratibu mzuri wa kumiliki ardhi kwenye nchi hii. Ardhi inamilikiwa na umma, lakini watu wanatuangalia, mwenye akili timamu anaangalia hawa uwekezaji wao kwa vijana ukoje. Halafu anatupigia hesabu tu, baada ya miaka 10 taifa hili litakuwa halipo, tutakuja kumiliki nchi. Tunatenda dhambi kwa sababu yako mataifa yanatafuta watoto wazaliwe, yanatoa na likizo watu wawe na watoto. Sisi tuna watoto, vijana wetu ni wa kwetu, ni compulsory kuwasaidia vijana wa taifa hili na ni haki yao, sio option. Mheshimiwa Spika, ifike mahali tubadili namna, tukubaliane kama wabunge, tukisimama hapa tuseme mfuko wa vijana kila jimbo. Watanzania sasa hivi tumekuwa wengi, kila jimbo. Ina sababu gani tuwe na reli, tununue ndege wapande vijana wa mataifa mengine, tujenge reli wasafiri vijana wa mataifa mengine, tuweke mifumo mizuri ya kilimo waje wafaidi watu wengine. Inatupa shida hata kwenye kampeni, Mheshimiwa Spika, kuelezea ununuaji wa ndege, kwa sababu vijana wetu wanaona haina tija kwao.
Mheshimiwa, kengele ya pili imegonga.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba waheshimiwa wabunge tukubaliane, tunapotoka hapa kwa ishu inayohusu vijana, serikali ije ituambie. Ipo utaratibu amependekeza Mheshimiwa Shabibu, bora tufanye hata huo, lakini tuhakikishe mfuko wa vijana kwenye kila jimbo. Ukitegemea ile ya halmashauri haisaidii chochote, ni kidogo, vijana ni wengi. Mfuko wa vijana uwekewe fedha, vijana wetu wawezeshwe.
Haya, asante sana. Mheshimiwa.